Tuliopeana naye.
Bana, tunajua ni mambo mengi sana ambayo sasa hivi Young Africa imeweza kufanya, lakini pia hamasa inaendelea kwa sasa. Hamasa inaendelea kila kona ushindi unatajwa mdomoni mwa mashabiki, lakini wadau wa soka wanasema Yanga anaweza kachukua ubingwa, anaweza kashinda mbele ya National Al Ahly. Kwako wewe ikoje? Na pengine mtazamaji anayesikiliza hapa, hamasa yako wewe ambayo kupitia hapa Mashwishwi TV ambao unaweza kumwambia mwananchi mshabiki wa Young Africa lakini mdau wa soka kuhusu mechi ambayo itachezwa panapo majaliwa kesho Jumamosi.
Kwanza kuhusu hii mechi nataka niongee kwanza na mashabiki. Mashabiki, mpenzi wa Yanga, mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, asokuwepo mpenzi wa Yanga, hata madunduka au wazee wa lambalamba Azam, wazee wa Mtibwa, wazee sijui wa Ruvu Shooting, nendeni uwanjani kesho. Asio bado aliokosekana kukata tiketi mpaka sasa hivi akate tiketi, na akikosa tiketi amuombe hata shemeji yake tiketi. Akikosa tiketi shemeji yake amuombe hata shangazi yake. Akikosa shangazi yake aende akaombe hata rafiki yake. Akikosa rafiki yake aende Kariakoo pale akaombe, jamani mimi nataka tiketi, jamani niende kaangalie burudani ya kesho. Sijui unaelewa vizuri.
Aweke hata bakuli pale.
Yaani hata bakuli yani aombe tu mpaka itimie shilingi 5,000 tu. Sawa, aliko huko Nkamba wapi atatoka mguu tu. Gari atapata kupanda, hata gari ya mikaa ipo. Kama hapa utaondoka mguu, lakini Mkamba utaomba lift ya nini? Ya gari ya mkaa. Maana yake tafasiri, mimi ninawaambia mzee wa Kilinge, mechi ya kesho waende uwanjani Yanga Afrika wote. Yaani kila palipo kuwepo, iwe mpenzi wa Yanga kajificha uvunguni, kibanda umiza wabaki wachache tu. Yaani waliobaki kibanda umiza wabaki wale wazee hawawezi kutembea kabisa na mkongo, yani wale kwa na mkongojo. Lakini wote Yanga Afrika twendeni uwanjani. Kwa sababu gani namwambia hivyo? Namuiteni. Mimi ndio namuiteni za Kilinge mechi ya kesho. Mwenyezi Mungu ile mechi kaileta mtihani wake wa Belouizdad.
Belouizdad.
Lakini nawaambia kesho napeni taarifa. Kesho Al Ahly anachezea. Sio kuchezea tu, anakandwa. Nendeni uwanjani, twendeni uwanjani, tuvae misuli, wanawake wavae kikoi. Tuvae misuli wanaume na jezi mpya. Sawa?
Bakade.
Baka day. Tuvae misuli na jezi mpya. Kama umekosa jezi mpya, basi vaa jezi ya kibingwa hapa hii. Hii ndio sababu, hii ndio ya mashindano ya kimataifa.
Kimataifa.
Usivae jezi ya ligi. Kama una jezi ya kimataifa, kamuombe hata rafiki wako akupe jezi ya kimataifa. Kama una hiyo basi papatu papatu una kitu, vaa basi jezi hiyo ya zamani. Lakini vaa msuli, nani jezi, kofia, mkongojo, kiko, weka hapa, twende uwanjani. Wanawake wavae nini hivi vikoi?
Koi.
Vikoi vya Yanga vipo. Vaeni wanawake na jezi yenu na kilemba cha njano. Nendeni uwanjani. Sawa, na mkoba kidogo hapa wa kuweka vitu vitu vyao. Nendeni uwanjani. Kesho Al Ahly sio anapigwa, kesho Al Ahly anakandwa. Yaani unajua ngano anavyoikanda? Ngano tunakanda hivi.
Tunakanda mpaka inalegea kabisa.
Tunakanda hivi kwa sababu hasira ilizokuwepo nazo mimi na babu yangu sio za masiara.
Kwanza kupoteza mechi ile pale.
Zile hasira zile zotoka kule na mechi hii, hii mechi hii mimi kaniahidi, wasikilize vizuri, kama ile iliyosema mechi ya Madunduka watu wasiende uwanjani Madunduka. Umeelewa vizuri? Na mechi hii nawaambia Yanga twendeni uwanjani na waita. Kama ile iliwaambia nendeni uwanjani wana Yanga, wana Simba siweze kuvumilia wasiende uwanjani, wana Yanga waende. Mimi nawaambia hivi, Yanga Africa Sports Club International, sawa, klabu yenye mafanikio yenye akili duniani, klabu hii ya Afrika Mashariki na Kati. Twendeni uwanjani kesho, mechi ya kesho. Twendeni uwanjani mechi ya kesho, kwa sababu ambayo kitu ambacho kilichokuwepo mimi nishopata ushindi tayari. Nishopata ushindi. Leo ninapozungumza leo Ijumaa. Ijumaa hii mimi sina mbele mbele wala nini. Ijumaa muda wa kufika msikitini sasa hivi nitakuwepo tayari kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wa Ijumaa leo siku ya Uislamu, Ijumaa upande wa Kristo itakuwa Ijumaa kuu, sijui Ijumaa nini, sijaelewa vizuri katika elimu yangu. Umeelewa vizuri? Ila twendeni uwanjani Yanga Africa Sports Club, Al Ahly tunaenda kumduga. Mimi ninakwambia Mashushu, ninakwambia Al Ahly mpira anaenda kuchezewa, anaenda kukutana nalo.
Yani hataweza kutegemea pila ambayo anaenda kukutana nayo katika maisha yake, hajawahi kukutana na pila hilo barani Afrika la kesho. Yani tutatembea zaidi kama kipanga mule uwanjani. Al Ahly alichokosekana kitu kimoja nilichomuona mimi yule mwendawazimu. Alichokuja pale uwanja wa Taifa, kaja na magodoro, kaja na pempasi, kaja na madumu ya maji, kaja na masinki ya kwenda chooni, kaja na vyakula, kaja na sufuria, kaja na chumvi, kaja sijui kila kitu kaja nacho.
Vyakula,
Ila kasahau kitu kimoja tu. Yaani ninavyomuona yule punguani ndo kafa. Umeelewa vizuri? Yaani mimi kasahau kitu kimoja tu. Sasa hiki kitu alichokisahau mimi nashindwa hata kuelewa. Kama kweli yeye alipanganyika kuja hapa kujiandaa na kuja yani tuuane vizuri, kasahau upepo, hewa.
upepo,
Hewa.
hewa
Hewa naye kuja kupumulia hapa ya Tanzania.
ya Dar es Salaam.
Sasa hana akili. Yaani mimi ndo namuona katika mtu hana akili halali hapo. Kabeba vitu vyote kapeleka kwenye ndege kibao. Ila hewa, hali ya hewa kaisahau.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna mipango pia ya kutengeneza ka zoni fulani ka hewa pale kwenye hoteli waliofikia?
Yule. Mimi mzee wa Kilinge yote anayaweza hayo. Yaani hayo mzee wa Kilinge yote hayo anayaweza. Kwa sababu ndo maana nakwambia, yani yote anayaweza. Kwa sababu nakwambia anayaweza kivipi? Yule, sababu kila mtu, yani unajua mtu muangalie nini alichokisahau, afu muangalie udhaifu wake uko wapi. Sasa kama kasahau hewa, hewa mzee wa Kilinge kashaitengeneza. Itampuliza yeye alikolala hotelini mpaka mazoezini mpaka nako kutembea mpaka anafika uwanjani. Sasa yule Al Ahly, kesho waandishi wa habari wakae tayari, wasiseme Al Ahly sio yule. Unaelewa vizuri? Hao waandishi wanaweka tahadhari, wasiseme Al Ahly sio yule. Yani wao kitu wanachotaka kukiona kwa kesho, kitu wanachotaka kukiona kwa kesho, Mungu na wanadamu, labda Mungu aingilie kati, lakini Mungu na wanadamu, Al Ahly mimi nakwambia anachapika. Hii sina break ya nyuma hii. Yaani hii sina break nini? Kuweka nyuma.
Sasa mzee wa Kilinge ulitoa ufafanuzi wa mechi iliyopita, ukasema mechi ni ngumu na vitu kama hivyo. Tumeona mchezo uliochezwa, mpira ulikuwa ni mwingi sana. Belouizdad wakiwa wanacheza na Belouizdad Algeria kule, lakini mkafa 3-0.
3-0. Sarasa inaitwa ile.
Hasira zipo mioyoni mwa wachezaji, mashabiki na uongozi kiujumla, lakini pia Al Ahly ikapoteza ubingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Nyote mna hasira. Al Ahly ana kikosi kizuri, ana wachezaji wazuri, Yanga wana wachezaji wazuri na kikosi kizuri. Unahisi hapa nini ambacho kitakwenda kutokea, kwamba tuna uhakika kweli tutapita mzee baba?
Mimi kwanza nataka niwaambie wapenzi watazamaji na wasikilizaji wanaofuatilia Mashushu TV online. Nataka niwaambie jambo moja. Ile mechi ya Belouizdad, tena umenikumbusha vizuri. Mechi ya Belouizdad nilifafanua nikasema mechi kweli ngumu. Ile mechi ni ngumu. Nilisema lakini kuna goli mbili zilizoonekana mimi nilishozipata. Nikasema labda Mwenyezi Mungu aingilie nini? Aingilie kati. Kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo. Wewe unalipanga hili, mwenzako analipangua, kwa sababu ili usiwe kama yeye, yani kukutofautisha wewe na yeye. Maana yake wewe ulichokiona inawezekana sahihi. Yaani Mungu anachokifanya unaweza ukakiona kitu kikawa sahihi. Sawa? Lakini ikawa yeye anataka utofautishwe wewe kwamba mwanadamu kakuumba yeye na yeye ndio mwenyewe Mungu atabaki kuwa Mungu. Maana yake niliweza kutanguliza lile neno kusema labda Mwenyezi Mungu ndo aingilie kati, yeye ndo muweza wa kila kitu, lakini kwa akili ya kibinadamu mimi nimeshopata yangu haya. Ila nikasema kitu kingine, nikaweka cha ziada. Nikasema hii mechi kama ingefika saa 12, saa 12 ingekuwa mnaonaje saa 12, kwa sababu ndo kwenye kubadilika muda Na siku ningetoa go ahead zaidi kwamba bwana mechi hii itakuwa goli ngapi, mechi hii itakuwa matokeo gani.
Muda na siku.
Lakini kwa sasa hivi mchana huu mnaponioji kwa ile mechi ya Belouizdad, maana yake kuna magoli haya ndio yaliyopatikana, lakini mechi ni nini? Ni ngumu kwa sababu wao wanapambana. Nilisema hilo neno, ina maana kile kitu nilikiweka baka mbele na kweli kikaja kufanyaje? Kutokea. Ile mechi kweli ilipofika saa 12 sisi tunaiangalia pale ndio ilipoanza kuchange. Kwanza ikawa magoli yote yale mawili hayapo, ikawa mechi iko 50 50 50. Mechi imekuja kuonekana sisi tunafungwa siku ya pili saa 8 ya mchana.
Mpira mwingi, spidi nyingi, control nyingi, lakini tunafungwa.
Yani tunafungwa. Sasa ule unaitwa uchawi kwamba wewe uwezi, yani wameshindwa kukudhibiti. Yani wewe unakuja spidi ila wanashindwa kukudhibiti, ila wewe Kudhibiti kwao wao wadhibiti mpira usiingie wavuni, umfuate golikipa popote alipo ukipiga mashuti. Wewe wao wakipata nafasi ziwe nini? Ziwe goli. Ndo hile ilivyokaenda. Sawa eh? Ila mechi hii sasa kukuhakikishia kwake Al Ahly umesema kapoteza, narudi kwenye swali lako sasa. Kwamba yeye kapoteza na wa Mamelodi finali.
Mamelodi Sundowns finali kabisa.
Ehe, na mimi nimepoteza mechi na Belouizdad. Ehe. Mamelodi atabaki kwa Mamelodi, Yanga atabaki kwa Yanga na Al Ahly atakuwa Al Ahly. Al Ahly hapa kama atakuja na hasira, kuja na hasira kwelikweli, yani hasira kwelikweli kusema mimi sikubali, atapigika hizi mbili.
Mbili.
Yani atakuja na hasira kwelikweli, akija na hasira kusema mimi sikubali na nakupambana, atapigika mbili au moja.
Kija na asili.
Uchukue haya maneno yangu. Yani
Lakini kingine mzee wa Kilinge, tumeona mechi mashabiki wamekuwa na roho nyepesi sana, baadhi ambao kwamba timu yao ikipoteza wao wanakuwa katika hali ngumu. Tumeona kwa Young African mmewapokea wachezaji vizuri kabisa, hatukusikia anayeongea, kimya, kila mtu kimya. Hii inaleta tafasiri gani kwa mashabiki wa Young African ambapo pengine tulitegemea kwamba mtaanza kupiga kelele, kwa nini tufungwe tatu zote kama tunavyoona kwa mtani namna ambavyo sasa hivi yuko wana ukinzani mkubwa na mashabiki wake.
Mashabiki wa Yanga tuna akili timamu. Mashabiki wa Yanga tuna akili timamu. Sawa eh? Ninapoongea hivyo kwamba tuna akili timamu. Kwanza unajua tumefika wakati mashabiki wengi wa Yanga wanajua mpira ni nini. Kwanza inabidi ujue mpira ni nini. Na inabidi ujue uongozi ni kitu gani, na inabidi ujue wachezaji ni nini, na inabidi ujue benchi la ufundi ni nini. Yaani pale panapotokea matokeo mabovu ujue wapi nitaanza kulaumu. Sijui unaelewa vizuri. Yaani inabidi ujue wapi nitaanza kulaumu. Nilaumu katika engo gani? Nilaumu katika eneo gani? Nini kilichofanya hii mechi tumepoteza? Nini kilichofanya hii mechi sisi tumefungwa? Nini kilichofanya hii mechi tumesuluhu? Sijui unaelewa vizuri. Ina maana mashabiki wa Yanga siku ile ya mchezo kila wanachokiangalia kimpira, yani wanajua kipo vizuri. Mashambulizi yanaenda kwa kamata, tumekamata idara zote tumewakamata. Umeelewa vizuri eh? Na sio kwamba Yanga hawakupiga mashuti, walioongoza kupiga mashuti ni Yanga golini.
Hata ball possession.
Kilicho ni Yanga. Yaani pasi tumepiga nyingi sio kwetu sisi, zoni ya kwao wao. Yaani amake kuna timu inaweza kapiga pasi nyingi lakini zoni ya kwenu. Kuna timu inapiga pasi nyingi zoni ya kwao. Hapo sasa ina maana ikiwa shabiki mwelevu unajua kwamba dhamira yetu sisi nini tulichokosa na nini tulichopata. Tumepiga mipira ambayo ya hatari golini.